Huku uchaguzi mkuu wa Marekani ukiwa kiasi cha siku 100 kufanyika, mteule wa Republican Donald Trump amezidisha mashambulizi yake dhidi ya mgombea wa Democratic na makamu rais Kamala Harris katika mkutano wake huko St. Cloud, Minnesota.
A new fighter. We have a new victim now, Kamala.
Tuna mwathirika mpya hivi sasa, Kamala. Tuna mtu mpya, tuna mwathirika mpya kabisa. Kwa kweli ni kichaa wa mrengo wa kushoto.
Harris alimjibu Trump katika kampeni yake huko Pittsfield, Massachusetts.
Na pengine mnaweza kuona Donald Trump amekuwa akisema uongo sana kuhusu rekodi yangu, na baadhi ya yeye na mgombea mwenza wake wakisema ni ajabu kwa kweli.
Kampeni ya Harris inasema kuwa mwendesha mashtaka wa zamani amechangisha dola milioni 200 tangu kuidhinishwa na Rais Joe Biden na kwamba asilimia 66 zimekuja kutoka kwa wafadhili wa mara ya kwanza. Gavana wa New Hampshire Chris Sununu, Republican, anatarajia hamasa kuzunguka ugombea wa Harris itaanza kufifia ndani ya siku 30. Anashauri tiketi ya Trump na JD Vance kuendelea kusimamia sera zao badala ya kujiingiza katika mashambulizi binafsi.
Stick to what's driving anxiety. People have anxiety right now because they can't pay their bills.
Simamieni kile ambacho kinaleta hamasa. Watu wana wasiwasi hivi sasa kwa sababu wanashindwa kulipa bili zao.
They have anxiety because they don't feel safe in their homes or in their communities.
Wana wasiwasi kwa sababu hawajihisi wako salama katika nyumba na jamii zao.
Those are the things that will drive them to go make a vote for Trump in November, homes or in their community.
Hayo ni mambo ambayo yatawasukuma kwenda na kumpigia kura Trump mwezi Novemba.
Those are the things that will drive them to go make a vote for Trump in November.
Gavana Mdemokrat wa Maryland Wes Moore anasema anaamini kuwa mtizamo wa Harris kwa mustakabali wa baadaye utamsaidia kuwapata wapiga kura ambao hawajafanya maamuzi katika majimbo muhimu ambayo yanaweza kuelemea upande wowote.
I think what people are saying now is we can finally have a conversation about the choice that people have in this election.
Nadhani watu wanachosema hivi sasa ni kama vile hatimaye tunaweza kuwa na mazungumzo kuhusu chaguo ambalo watu wanaweza kuwa nalo katika uchaguzi.
That people see that it's not just that democracy is on the line.
Kile ambacho watu wanakiona sio tu demokrasia peke yake. Pia ukweli ni kwa thamini za msingi jinsi tunavyoangalia kuhusu uhuru wa uchumi na pia unaangaziwa.
It's also the fact that basic values of how we think about economic freedoms are on the line.
Harris anatarajiwa kumtangaza mgombea mwenza wake kabla mkutano mkuu wa Democratic unaotarajiwa kufanyika mwezi Agosti huko Chicago. Profesa wa sayansi ya siasa June Speakman, ambaye pia ni mbunge wa Rhode Island, anasema wagombea kwa kawaida huwachagua wagombea wenza ambao wanaweza kuleta uwiano katika tiketi.
Well, that's a big topic of political science. Typically, the vice presidential candidate geographically is often the way it's done. She's from the West Coast, so let's choose someone from the Midwest who can bring votes that she might not otherwise get.
Kijiografia mara kwa mara ndio hufanyika. Anatokea magharibi. Kwa hiyo ni vyema tuchague mtu kutoka magharibi kati ambaye anaweza kuleta kura ambazo atashindwa kuzipata.
Trump balanced the ticket with someone who was much younger than he was from the Midwest, who can bring votes that she might not otherwise get.
Trump ameleta uwiano katika tiketi yake kwa mtu ambaye ni kijana zaidi kuliko yeye.
Trump balanced the ticket with someone who was much younger than he was. In 2020, it was young voters who turned out in record numbers.
Harris atakuwa na wiki yenye shughuli nyingi huku akitarajiwa kufanya kampeni yake huko Atlanta, Georgia. Tiketi ya Trump nayo pia itakuwa na matukio ya kampeni huko Pennsylvania, Nevada na Arizona katika siku zijazo, kwa mujibu wa mtandao wao. Khadija Riami, VOA, Washington.